And now abide faith, hope, love, these three, but the love is the best. Huh? Sione mzuri. Free at last, free at last. Thank God Almighty, I'm free. Amen. And now about Baba, uko unaniacha.
Nakuya.
Ngoja nisome pale. And now about faith, hope, love is the three, but the biggest of this is love. 1 Corinthiens 13, 13. Amen. Martin Luther King. Yeye ndio alipiganiaka kabisa kuhusu ubaguzi.
Racisme ya watu weusi na watu weusi.
Alifanya kazi kubwa kabisa. Anasema hapana, haiwezekani.
Watu weusi hawakuwa wanafika kwenye maeneo fulani, hawakuwa wanachangia masomo nabo vitu.
Walikuwa wanabapinga. Akasimama akasema kwa nini haya yo? Like a mighty stream and righteousness until justice roll down like water. Oh, ça c'est bien, hein? Imagine hivi. Will not be satisfied until justice rolls down like water. Merci beaucoup. Onyesha ile mawater. Ndio niende niangalie.
Hey, ukae nyuma ya nini, kae.
Sijui nikapenda uoneshe na vile navyo.
Wewe ukuye tu.
Okay. Freedom. Freedom. Children, sina sasa na hii mai yake. Kama naigusaka wala. Freedom Hall. Until stars rolls down. C'est bien, c'est très très bien. Merci en tout cas. Mimi nawaza inatosha. Unakamata we will not be satisfied. What means?
Hiyo hauwezi kuwa satisfied sisi kama Kifaransa ile.
Unaweza paonesha.
Ni negation ile.
We will not be satisfied until justice rolls down like water.
Yeah.
Aha. Ndio nena nashuka na unaonesha hiyo maana. We will not be satisfied. Tunaandika until justice rolls down like water.
Oh.
Donc hatuwezi kuwa satisfait kama until haki, justice inashuka kama maji. And righteousness, haki, kweli na haki, kweli na haki. Hatuwezi tosheka, hatuwezi tosheka kama haki na kweli haishuki kama maji. Ya, mimi nawaza ni like a mighty stream, kama vile maji mengi.
Oh, najua Kiingereza.
Nawaza sijui kama mimi natafsiri Kiingereza vizuri. Ya, alifanya kazi kubwa sana Martin Luther King. Wow. Na ile kama ni jamaa yake wale, sijui kama ni batu ya kanisa. Na hapa ndio kanisa pale vile ndio kwenye alikuwa anaingilia.
Alikuwa pastor tena.
Alikuwa mchungaji. Oh, naamini siku moja tutamuona katika ufalme wa mbinguni kweli. Wow. Mungu atutie nguvu na sisi tumtumikie vizuri. 1929, 1968. Hakukawiaka. Free at last, free at last. Thank God Almighty, I'm free at last. Asante sana kabisa. Njoo uliko na ubiri. Unaona kule unaweza onyesha baba. Kule njoo uliko na ubiri. Anahubiri. Sasa alikufaka je?
Sijui historia yake zaidi ya kufa kwake, lakini najua tu yeye ndo alikuwa anapigania nani uhuru wa watu weusi na haki.
Nani uhuru. Na ile nani
Eh?
Mai moto inabaki na waka.
Si moto. Ambiwa si moto.
Iko na sembole.
Hizi flamu haiko sembole ya moto, lakini si moto.
Ile moto ina sembolize moto ya sawa kabisa. Angalia kwanza ni pale kinywa ange baba siangu. Ya hii antuka hii moto haizimikake, inabakia tu vile. Yaani inaweza kuwa vizuri moto ya Roho Mtakatifu ibakie tu inawaka ndani yetu, isizimike, na hapo tutakuwa na nguvu daima. Ni sembole ya mzuri sana ya nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu ni mzuri kabisa. Ujenge wewe. Unataka mimi nakamata na foto direct. Unaweza kuwa na filme unakamata foto. Tuko ku quartier ya Luther King huko. Ile ni njo kanisa loro. Maki balianza na hii peut-être Ebenezer Church. Alipigania imani alors. Voilà. Merci baba, ile pile Martin Luther King. Voilà. Voilà, merci. C'est bon. Voilà. Fanya sa video sasa.
Please fasten passenger seat belt.
Maki kuko na mama somo ni centre ya mkubwa kabisa. Yote ni quartier yake kabisa. Mais c'est bien. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Hakika Yesu Kristo yeye yule jana, leo na hata milele habadiliki. Hapa tulipata neema na kibali ya kupita tu, tulikuwa tu tukipita tukasikia tunaongozwa kupita hapo kwenye kanisa la Ebenezer Georgia Atlanta, na kuona mahali ambapo mwili wa mtumishi wa Bwana Martin Luther King alikuwa alitiliwa, na tulishukuru Mungu sana kwa kufika hapo, ingawaje ilikwisha kwa jioni, lakini tulifika, hatukuingia ndani kabisa ya nyumba kuona maexposition ya vitu fulani fulani, lakini tunamshukuru Mungu sana. Ndugu zangu, natafuta tu kuwahimiza katika imani, tusonge mbele. Kristo alikuwa akitumika na mashujaa hapo kale, Hapo mbele bado ni yeye yule angali anatumika nao mpaka sasa, habadiliki. Na Bwana akitutia kitu kuroho, lazima tuifikishe mwisho, wala tusiogope lolote, tusonge mbele. Tujapotoka katika dunia hii na tunajua kuwa tuna mahali pazuri mbinguni. Pia tusiwaogope wauao mwili, maana hawawezi wakaua na roho, lakini tumwogope yule ambaye anaweza kaua roho na mwili na kuvitupa katika jehanamu. Nilifurahi sana kufika hapa. Yaani nilikuwa nikisikia tu habari za yeye mchungaji Martin Luther King, lakini nilikuwa sijui mtumishi wa Bwana. Nilifurahi kufika hapo na mimi namshukuru Mungu sana. Kwa machache yale ndio naweza nikasema, na Mungu awabariki.